Mpendwa msikilizaji wa redio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Tuletea kipindi hiki mimi Padri Faustini Kamugisha. Ndugu msikilizaji, leo ni Jumanne 23 Februari, kumbukumbu ya Mtakatifu Polycarp, askofu na shahidi. Unapokata tamaa, jua utukufu ni mbele kwa mbele. Unapokata tamaa, jua utukufu ni mbele kwa mbele. Ndiyo wazo letu. Wazo linalotuongoza hili tunalipata Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 3. Siku ile Yesu alitwaa Petro na Yakobo na Yohane akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakimetameta meupe mno. Ndugu msikilizaji, kuna mwalimu wa shule ya awali aliyekuwa anawainamia watoto wadogo walipokuwa wanaingia darasani. Alipouliza kwa nini alifanya hivyo, alisema au watoto ni wabunge wa kesho, maprofesa na wafanyabiashara wa kesho, mapadri na maaskofu wa kesho na watawa wa kesho. Ni kweli utukufu ni mbele kwa mbele. Kioo cha mbele cha gari ni kikubwa kuonesha kuwa makubwa yako mbele. Vioo vya upandeni vya kutazama ya nyuma ni vidogo kuonesha kuwa madogo yako nyuma. Utukufu ni mbele kwa mbele. Yesu alipogeuka sura mlimani, alitaka kuwaonesha mitume wake utukufu ni mbele kwa mbele. Petro akulielewa bado neno hilo alipotamani kuishi na Kristo mlimani. Ni kama Petro unaweza kumwambia amekuwekea hayo Petro baada ya kifo chako, lakini sasa yeye mwenyewe anakuambia shuka kuhangaika duniani, ukatumikie duniani, ukadharauliwe, ukasurubiwe duniani. Uzima umeshuka ili kuuawa, njaa imeshuka ili isikie uchovu wa duniani, chemchemi imeshuka ili kupata kiu, nawe wakataa kuteseka. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Utukufu utakaopatikana mbele lazima kufanyia kazi. Yesu alipowatibu wakoma 10 aliwaambia waende wajioneshe kwa makuhani. Biblia inatuambia walipokuwa wanaenda wakapona. Utukufu ni mbele kwa mbele. Nelson Mandela miaka 27 aliyokaa gerezani aliita miaka yenye giza, lakini baadaye alikuwa rais wa Afrika ya Kusini. Baada ya miaka yenye giza alipata miaka yenye mwanga. Utukufu ni mbele kwa mbele. Ndugu msikilizaji, naomba tujiulize maswali yafuatayo. Mambo gani yaliwakatisha mitume tamaa? Kugeuka kwa sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuna kutiaje matumaini? Hadithi juu ya mwalimu aliyetoa heshima kwa watoto wa shule ya awali inakupa fundisho gani? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Bwana wetu Yesu Kristo, utujaze amu ya kutenda matendo yanayotuongoza kwenye utukufu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, aliyekuletea tafakari unapokata tamaa, jua utukufu ni mbele kwa mbele. Ukitaka kupata mengi juu ya tafakari hizi, nunua kijitabu kinaitwa Shajara Faraja. Kinapatikana katika duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu karibu na kanisa kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.